Tanzania imepeleka vikosi vyake kwenye mpaka kati ya nchi ya Tanzania na Msumbiji baada ya kuibuka kwa mashambulizi yaliyotekelezwa na wanamgambo kutoka kaskazini mwa Msumbiji, wanamgambo ambao wamekuwapo tangu mwaka 2017. Hatua ya kupeleka vikosi imechukuliwa kama hatua ya tahadhari baada ya kutokea machafuko katika kitongoji cha Cabo Delgado, gazeti la The Citizen limeripoti likinukuu maafisa wa serikali. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anashughulikia masuala ya sera, ajira, wenye ulemavu, kazi, bunge na vijana, Jenista Mhagama amesema vikosi vitapelekwa mkoa wa Mtwara ambapo mpaka wa nchi ya Tanzania unapakana na mji wa Cabo Delgado. Amesema mwezi Machi serikali ilipeleka vikosi katika eneo la Sindano mkoani Mtwara na Chiwindi wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma kusini mwa Tanzania. Siku ya Alhamisi, balozi wa Marekani anashughulikia masuala ya Afrika Taiba Pinagi amesema uasi kaskazini mwa Msumbiji unatia hofu. Amesema ana matumaini Msumbiji itashughulikia hali hii kwa umakini mkubwa. Mwezi wa April mwaka huu watu karibu 50 waliuawa katika eneo la Muidumbe. Vyombo vya habari vinasema Umoja wa Mataifa umerekodi matukio 28 ya mauaji katika eneo hilo tangu kuanza kwa mwaka 2020, ambapo watu 400 walipoteza maisha na takribani watu 100,000 waliyahama makazi yao. Uasi wa wanamgambo nchini Msumbiji umeibuka na kuwa vita vya wazi katika wiki za hivi karibuni, kukiwa na ripoti za mauaji ya watu, kukatwa kichwa na kutekwa kwa miji miwili katika mkoa wa kaskazini wa Cabo Delgado. Video iliyochukuliwa mwezi uliopita kwenye simu ya mkononi katika eneo la Muidumbe ilikuwa ushahidi mpya kuwa mzozo katika eneo la kaskazini mwa Msumbiji sasa umekuwa wazi katika hali ya kutia wasiwasi. Video ya pili ilirekodiwa wiki chache zilizotangulia zikionyesha mwili wa mtu askari amelala kwenye dimbwi la damu, kisha kamera ikaonyesha mwili mwingine na kisha mwingine akiwa kwenye gari ya polisi na mwili wa nne ambao uliwekwa hadharani, kisha silaha nyingi katika eneo kama la hifadhi ya silaha za polisi au jeshi. Wanamgambo wa IS walikiri kutekeleza mfululizo wa mashambulizi ya hivi karibuni nchini Zimbabwe, ambayo asilimia 18 ni jamii ya Kiislamu na imekuwa ikionekana kusukuma ajenda zao huko kama sehemu ya operesheni ya kuongeza nyayo zake katika sehemu kadhaa za Afrika. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Matiya TV, nami ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.